Za Dida.
Na ni vizuri hapa profesa akafanya kitu kimoja kitoka jambo jema sana kusudi kuwatuliza au kumtuliza Mtanzania.
Aha. Eh. Eh.
Umesema kuna meli mzigo umeingia. Ni kiasi gani na hizo meli nyingine tatu ni kiasi gani?
Zilizoingia ni za kwanza zilikuwa tani kama 1500 na leo zinaingia 1200 meli ya kwanza, alafu ya pili ni tani 1400 na kitu hivi, karibu 1500.
Na lengo ni kufikisha tani ngapi kwanza angalau kuondoa emergency?
Ni 100,000, 100,000 kwa sababu hizi kama nilivyosema uagizaji unachukua sio chini ya miezi miwili. Kwa hiyo hii ni ile ambayo ilipatikana kwa haraka. Kumbuka miezi miwili haijafikia tangu tulipotoa vibali. Kwa hiyo tunategemea kufika katikati ya mwezi huu sasa ndio mzigo mkubwa utaanza kuingia na tutakuwa tumeweza kustabilize bei ambazo zimekuwa zikisikika hizi, watu wanajinufaisha na nini.
Mm. Mm.
Yule atakayeendelea kukaa na sukari, hiyo mzigo utamharibikia.
Mm. Ah, ah.
Kwa maana inaenda kuwa flat.
Ngoja hebu tuweke vizuri kwanza prof hapo.
Ah, sawa sawa.
Mpofu.
Hebu yule
Eh.
Atakayekaa na sukari
Eh.
kwamba kama kuna wafanyabiashara yani wameificha kidogo.
Eh. Eh.
hapana, sio kwamba wameificha. Yaani kuna watu ambao wana stoku lakini wanatoa kidogo kidogo kidogo, ni kama kuhodhi vile.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Hicho ni kitu ambacho tunafikiri wasifanye hivyo, kwa sababu kila mtu anayetakiwa kupata sukari anatakiwa apate na kwa bei ambayo ni elekezi sasa hivi. Kwa kama kuna ambao wanafikiri hiyo wa
Eh, wanaficha. Yaani utamdodea.
Itawaozea.
Yaani itamdodea. Tumia neno.
Kwa sababu mzigo utamwagwa wa kutosha.
Eh? Eh, yeye atabaki.
Alafu wewe ndio ulikuwa kama umeficha hivi.
Eh.
Na sukari na tabia ikikaa muda mrefu hainadondosha.
Eh. Ah, bwana wewe.
Inageuka gulu.
Inakuwa guru.
Gulu.
Eh. Sasa eh.
Sasa ili uikaushe tena irudi kule kiwandani.
Eh. Sasa wewe kaa nayo. Wewe jasho litakutoka. Eh, ndio.
Sasa.